Kubwa zaidi bwana, albamu yake ambayo ameiachia imevunja rekodi, lakini watu wanampambanisha na Ibra, wanasema kwamba bwana Harmonize albamu yake imeshindwa na Ibra. Pia wakaja wakamweka kwa kijana wa Diamond Platnumz.
Ngoja nikwambie, usipepese macho mdogo wangu. Wewe pengine umetumwa. Huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Nakwambia, huwezi kumfananisha Harmonize na takataka. Ukweli usemwe. Hakuna mwandishi anayeandika sasa hivi zaidi ya Harmonize. Hakuna mwandishi anayeandika zaidi ya Harmonize. One of the best album. Naambie kuna nyimbo moja Side Nigga ile. Ile nyimbo kila mtu anaipenda, hakuna asiyeipenda. Sasa imagine nimekutajia Side Nigga, lakini kuna wimbo bado unasumbua hadi leo, Single Again. Hakuna nyimbo nzuri kama hiyo. Imevunja rekodi Apple Music, imevunja rekodi Boomplay, imevunja rekodi YouTube, imevunja kila sehemu, imevunja rekodi. Utafananisha vipi na mtu ambaye mnakaa unaimba vichwa vise ile Single Again ina ujumbe, Side Nigga ina ujumbe. Haya, niambie ndugu, kuna mtu mmoja ametoka kuniambia hapa, nilikuwa nasoma, anasema hivi, unaanza kusema hivi hivi, basi ntongoze, utamtongoza vipi mtu? Hivyo wewe na mtoto wako utasikiza hiyo nyimbo? Ifike wakati BASATA waanze kuhakiki mashairi. Ndio watu wanasema tutaingilia kazi, waanze kuhakiki mashairi. Waanze kuhakiki mashairi. Kuna muda unafika mpaka unaona huyu msanii anaachwa na nini, ana ukubwa gani, alafu anawadanganya watu yeye ni mkubwa. Mkubwa kwenye kitu gani? Yaani mkubwa kwenye kukopa. Msanii mkubwa tuonyeshe consistency yako katika kuimba. Aweke back to back na Harmonize kama ataweza. Nyimbo zake zote anazo Mwambino anaonyesha mkubwa ameshikiana na watu, nyimbo za watu, matusi tupo. Aweke back to back nyimbo zenye ujumbe kama anaweza kukutana na Harmonize hata chembe.
Lakini
She Nyamwika ni Nyamwika, mwacheni kama alivyo. Nyamwika ni Nyamwika. Nyamwika ni Nyamwika. Lidubasha limeshashindikana lile. Kutoka kusini ameshashindikana, ni msanii kubwa. Kikubwa tukubali tumwache. Ni kikubwa tumwache afanye yake. Mziki sasa hivi umeshamshinda. Aendelee kutengeneza kiki, aendie mtaani, anunue kofia za 3,000, aje atusumbue, adanganye uongo, aseme nizuia bilioni 4. Hiyo hayo ndio maisha yake ya kuigiza. Mimi nashangaa Bongo Movie, Steve Nyerere, nani washindwa kuwamchukue huyu aimuingize kwenye Bongo Movie. Anafaa kuigiza. Lakini kwenye mziki, swala la mziki limeshampita na wakati. Hajulikani Mburahati yupo, Mwananyamala yupo, hajulikani yuko wapi. Acheni kumdhalilisha Harmonize. Numbers, kaangalie numbers. Acheni kuiba. Apple Music hawaibi. Twende tukabato Apple Music. Yeye anang'ania YouTube huko. Hata mimi YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza. YouTube nyimbo yangu ya kaka inafukuza, imeingia hadi kwenye trending. Twende Apple Music pale tuonyeshe. Aeke, tuweke single again, atoe single yake aeke moja.
Sawa DC, hapo Music Spotify ni kweli namba zidanganyi, Harmonize na namba nzuri sana, lakini wamesema wamefanya mkusanyiko wa singles zake hazina hadhi ya album kwa sababu nyingi zilishatoka tayari.
Na sawa, na wao wafanye, sisi ndio mashabiki wake, tunataka kile chakula cha Nyamwika ndio tunakitaka, na wao si wafanye za kwao. Sisi ndio tunataka nyimbo zake tuwe nazo pamoja, tunazisikiliza. Sisi ndio tunazitaka hivyo. Yeye afanye za kwake. Yeye kila siku anadanda nyimbo ya mtu, akiona nzuri anaamua kufanya naye collab. Nyimbo ya mtu ikiwa nzuri anafanya naye collab. Na nyimbo nzuri kwa juzi Rayvanny kakataa. Kijana wake enda kampiga. Na Harmonize na Rayvanny ameshaelewa kuwa hawa wanataka kunitumia.
Hapo hapo DC, Vanny Boy Chui tumeona ameenda kuchukua tuzo yake pale Konde Gang, lakini ule muunganiko ule baina ya watu
Hamna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Hakuna muunganiko, ni upendo wa wasanii wanaojitambua. Ukisema muunganiko unakosea.
sasa, watu wanasema kwamba wamejiungana.
Rayvanny, nisikilize niongee, hakuna mtu aliungana, ni upendo.
Kumkandamiza
Sawa sawa, kama wewe ukija pale unamwambia ana nini huyu, alishaanza kupotea mapema.
walishindwa kumpoteza, ndio maana wameamua kuungana.
Alishapotea mapema. Ana nyimbo gani? Nyimbo zote za watu. Alishapotea mapema, anatumia nguvu nyingi sana. Sasa hivi ukienda kufanya naye collab, anafanya collab na yeye. Billnass ameweza kufanya vizuri, kamng'ang'ania tufanye nyimbo yako collab. Jamani, kufanya naye, yani yeye kuna mtu ana nyimbo nzuri unakimbia kufanya naye collab. Hebu jiheshimu, tengeneza nyimbo yako. Watu wana nenda za kusema na simuoga jina lako tunaye mtu yule.
Lakini Jinako amekiri ile idea ilikuwa ni ya Diamond.
Jina lako anaogopa, sio anajua sasa atanyimwa 3,500. Lakini ukweli jina lako anaandika kuliko mtu yoyote. Harmonize Nyamwika ndio king of writing hapa Tanzania. Kwa hiyo kikubwa, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mwacheni afanye mziki wake Nyamwika. Nyamwika ameshakubalika sasa hivi. Yeye mwache aendelee kutengeneza kiki za kutosha.
Mara nyingi sana tumeona wasanii wa Nigeria wanaonesha uasilia wa maisha yao, lakini 80% ya wasanii wetu wamekuwa ni watu wa kufake maisha. DC huyo hapa kwanza alikuwa na neno gani la kuambia? Kwa sababu mara nyingi sana umekuwa ukiwaambia ukweli japo wanakupinga na kuwataka.
Leo kama ulifuatilia mazungumzo yangu, nilimwambia msanii aliojenga gorofa Tanzania ni Alikiba peke yake. Na nikamwomba Alikiba alijenga wakati huo wa zamani. Sasa hivi vitu vimebadilika ndani. Tunataka muonekano mpya wa nyumba yake. Sasa muonekano mpya, vifaa vipi atavitoa wapi? Kwa sababu ndio msanii pekee. Sisi hata wasanii wote mnaona wanasafiri, wakifika kule wanaipost nyumba ya Alikiba. Hapa ndio kwetu. Unaona hapa tunakuwa kwa Alikiba nyumbani kwake. Sasa ili Alikiba nyumba yake iwe na muonekano mpya, kwa sababu vitu vya zamani, aje hapa Dar es Salaam Center. Wana tena Alikiba akija hapa lazima afanye kitu kikubwa ndani ya ile nyumba. Nataka vioo, majakuzi, vigae, lakini zuri zaidi kuliko yote, kuna kitu nimekiona pale nimekipenda jikoni. Unajua hakuna heshima kama jikoni, unapata mabo fulani hivi, maji yakiingia kama vile ya kai, unaona maji kama vile yamekaa kwenye mafuta. Ipo mabo pale nimeiona. Utaipata wapi? Utaipata hapa. Kwa hiyo niwaambie tu wasanii, waache uongo. Waache uongo. Wenzetu wa Nigeria wanatupiga bao kwa sababu wanaishi kwenye majumba yao mazuri. Nyumba unaiona mpaka unasema hii nyumba inachafuka au hii hawapiki au wali, ni namna nyumba alivyozidecorate na nyumba alivyozitengeneza. Hapa wasanii wetu wanaongoza kwa kupanga. Ukimtoa Alikiba, wasanii wote wanapanga. Msanii kajenga nyumba, lakini hata kwenda kwenye nyumba yako kupiga picha anashindwa. Nyumba haina muonekano. Nyumba unasikia mara imeanguka ukuta, utasikia ajitokeza, oh mimi nina bima. Nyumba umejenga hata miezi 6 bado inadondoka ukuta, unasema nina bima. Kwa tuache ku fake life. Na hapa tusipepese macho ndugu zangu. Waambieni ukweli ndugu zangu, maisha magumu, acheni kufake. Unamuonyesha mtu umevaa mimeno miwaya, hapa shingoni miwaya, nguo unavalia chini ya matako, unahangaika, unatuprove. Yaani unataka kutuprove nini sisi? We don't need that. We don't need that. Consistency tunataka. Jenga nyumba nzuri, weka vifaa ndani vizuri, enjoy maisha, kula maisha, consistent. Wa Nigeria watu angalia Davido toka tumemwona. Rolls Royce anabadilisha tu. Wewe mtu unakaa na gari moja utafikiri gari mpaka unafana. Hiyo Rolls Royce imekuwa mdudu wa sikio, miaka inakatika sasa. Anazurura mpaka gari linachoka. Badilisha gari. Hata mimi namshinda leo na Dualis, kesho na Alphard, kesho kutwa naingiza BM. Hey, badilisha basi. Waone wenzio. Kina Davido unaona wanajizawadia magari. Wewe umekaa kila siku kama mdudu wa sikio, gari lenyewe la second hand la mkopo. Hadi leo hujamaliza. Kuna vitu ningefanya mabadiliko katika maisha yangu. Unasimama mshipa, unakimbia barabarani, jua kali, unakimbilia kofia shilingi 3000. Lazima tubadilike, tujue tunaweka vipaumbele vitu gani na vitu gani hatuweki vipaumbele. Lazima uchague kipaumbele. Kipaumbele cha wenzetu wa Nigeria wametupiga bao. Msanii anatengenezwa kwenye brand. Brand yako inahamia, unaonekana unalala wapi? Brand yako inaishi wapi? Unamiliki nini? Sasa huku Tanzania ukimtoa Alikiba, kuna mtu ana gorofa? Na wahoji waandishi nimeatembea kila siku la kwake, kuna mtu mwenye gorofa? Hamna. Nimalizie la mwisho. La mwisho japo si la mwisho kwa umuhimu. Tuitumie ofa kwa maendeleo yetu sisi wenyewe. Tuache mbambamba mambo ya ujuaji, tuache. Linapokuja swala la ofa, kuna mtu anakaa anaweza kaa kusikia ile kweli jamani, ile kweli jamani, akaniambia utakuja kuwa maarufu mkubwa. Sasa hivi angalia hata nyumba ninazopanga. Kwa Imelda, nikushukuru, ulinipa wazo na mimi wazo hili nimelichakata na leo nipo kwenye maisha bora haya.